Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwa sababu tutakuwa tunatumia Kiingereza na Kiswahili. As I told you guys, I'm not good in English. So Salam is here, will translate what I'm saying, you know what I'm saying? Yeah. Welcome.
Habari sasa jamani. Samahani kwa kuchukua muda kidogo, lakini kwa uvumilivu wenu tunashukuru sana. Okay, I'm just speaking to with the media to wait for us. We really appreciate for that, for your time. And I'm not going to take a long time here now, so I'm just going to let Diamond Platnumz to just speak on behalf of how the Wasafi Festival happened and what we promised and what we delivered, how it went. And then Diamond will welcome our guests, Tiwa Savage and Wizkid, to speak and thanks Tanzanian people. Thank you.
Nashukuru sana. Habari za mchana mabibi na mabwana. Kwanza kabisa tunaomba mtuwie radhi kwa kuchelewa kidogo, kwa sababu sisi wa Tanzania tunajuana na tuko tunajitahidi kuweka kitu kikae sawa na kila mtu afike, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu wote mpo na tunashukuru kwa uvumilivu wenu. Miongoni mwa mengi tutazungumza leo, moja kubwa kabisa ni kutoa shukrani, shukrani zetu za dhati kwa tukio ambalo limetoka kufanyika siku chache tarehe 9 mwezi wa 11, Wasafi Festival, ambapo kiukweli kabisa ilikuwa lina mwamko mkubwa sana. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu baraka zake na heri zake ndio zimesababisha siku ile kuwa siku iliyofana sana, kwa sababu tunaamini kuna vitu vingi vishakufanyika, kuna watu na matukio makubwa yashafanyika, lakini Mwenyezi Mungu alibariki siku ile pia ionekane ni siku katika siku zishawahi kufanyika duniani. Kwa tunamshukuru sana. Lakini pia na pili, Tushukuru sana serikali yetu ya awamu ya tano kwa sababu imekuwa nasi bega kwa bega, imetusupport katika vitu vingi. Kama unavyojua, mwaka jana tamasha letu si lilifungiwa, lakini mwaka huu walitupatia dhamana nyingine, wakaturuhusu tufanye tena, na haikuishia hapo tu, walishiriki pia hata kuwepo. Mfano siku zile pale alikuwepo Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Habari, Utamaduni na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe. Tena kiukweli mimi sikuwa hata nafahamu kama anakuja, nimekuta nimeshtuka kama surprise, nimekuta yupo, akaniambia alipanga nikushtukize. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu viongozi wetu na shughuli nyingi za kufanya, lakini mpaka wanakuja, tafsiri yake ni kwamba wanatusupport sana wanamuziki, na wameamua kweli kweli sasa kuweka macho na masikio yao katika masuala ya muziki, kuona wanatusaidia vipi na sanaa yetu kwa ujumla. Lakini pia upande wa bodi na utalii, bodi ya utalii, Mheshimiwa Hamis Kigwangalla alikuwepo, na ukizungumzia nchi, ukizungumzia maendeleo ya nchi, ukizungumzia sanaa, huwezi kuacha kuzungumzia utalii. Kwa ina maana uwepo wake ni very sensitive, na hata mimi pia nilijua atakuwa katika mihangaiko mingine ya kujenga nchi yetu, lakini maskini Mungu alisimamisha shughuli zake akaja kutuunga mkono. Kwa sababu ukiangalia siku zetu tamasha alikuwa anatazamwa na watu tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Uwepo wake pale ni mkubwa sana, na kwa namna moja nyingine tunaamini kabisa kupitia Wasafi Festival ilichangia na imechangia kuongeza utalii. Na tumshukuru pia yeye na baraza zima na wizara nzima kwa kutupa dhamana ya kushirikiana na sisi kama wasanii, kama vijana, kuonekana pia tunaweza kutangaza utalii. Najua mwanzoni tulikuwa tunaona katika mipira nje, unaweza kuangalia mechi ukaona pale tangazo la Visit Tanzania iko pale. Tulikuwa tunasema bosi hatupewi, bosi tuna uwezo. Kisa hivi wizara imeamua kutuamini kama vijana kwamba nyinyi sasa pia mna dhamana na mnaweza kutangaza utalii. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, amepita viongozi tofauti tofauti, amepita mawaziri tofauti tofauti, ila yeye akaona kama acha niwaamini wa vijana. Na kiukweli sisi tulikuwa tunatafsirika kama wanamuziki, kama tuna uhuni sijui ndani yetu. Tulikuwa tunaonekana tunaweza kufanya mambo ila si ya kiserikali. Tulikuwa tunaonekana tunaweza kufanya kampeni tu. Lakini sasa hivi mambo yanabadilika. Sisi tunawashukuru sana. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kwa uwepo wake kufika, kwa ulinzi aliotupatia Dar es Salaam. Siku zote kuna ulinzi sana, hakukuwa kuna mambo ya mtu kuibia ovyo, na kama imetokea basi nafikiri itakuwa kwa uchache sana. Hakukuwa kuna hayo mambo. Na kizungumzia ndio mkoa salama katika mkoa, alihakikisha kama usalama uko vizuri, na kiukweli usalama ulikuwa uko vizuri. Licha hapo, kwa kutupenda na kwa kuthamini sanaa akaona atuongezee muda, kwa sababu kiukweli sisi wa Tanzania tuna tabia ya kuongea vitu viishe muda fulani, afu muda vitu hivyo haviishi. Picha linaanza saa 6, mimi niko nimebanwa, yani mimi niko kwenye foleni ya kuja pale, na bado kuna list watu kibao pia hawaja perform kwa, lakini kwa kuthamini hilo pia akatuongezea muda. Licha hivyo, kwa moyo wake wa kusema kwamba ana vitu vingi vya kufanya, ila akaona kama watazame watu wenye changamoto tofauti tofauti, especially watoto wenye matatizo ya moyo. Akasema miongoni mwa kampeni zake na vitu anavyovifanya basi haekeze macho na akili katika jambo lile. Na sisi kama Wasafi Festival tukasema tunamuunga mkono kwa niaba ya wasanii wote, kwa niaba ya kila anayeshiriki, kwa kusema kwamba 20% ya mapato yataenda kusaidia watoto wanahitaji matibabu ya moyo, lakini pia kupitia kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM pia kuna kiasi fulani pia tulichangia pia. So tunashukuru sana. Lakini pia tuwashukuru wadhamini wetu. Safari yetu imekuwa ni ngumu. Unajua ukiangalia festival kiukweli kwa picha nje unaweza kuona ni rahisi, lakini ngumu sana. Na hakuna kitu ambacho kinakuwa kinauma kama mnaenda kwenye mikoa alafu unajua kuna ndugu zetu wengine wana muziki hatujaenda nao. Na unajua kabisa mtu fulani msehemu hii anatakiwa afike. Lakini kulingana na sometimes ufinyu wa budget, sometimes kila kitu kenye mwanzo kinakuwa kina ugumu kidogo. Lakini licha ya yote, wadhamini wetu walitushika bega kwa bega, kuwa na sisi kila sehemu.
Especially Dar es Salaam, wakasema Dar es Salaam tutajitahidi kila asiyekuwepo awepo. Na tunaamini hii haitoishi hapa, mwakani pia kila mkoa tunataka tuende na wasanii wote kama tulivyokuwa Dar es Salaam. Tunashukuru sana ndugu zetu wa Pepsi, wametuunga mkono kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Changamoto zimetokea nyingi, lakini wamekuwa wakituvumilia na siku zote wanatusapoti bega kwa bega hata zinapotokea short notice. Kiacha tu kutuwezesha sisi kufanya tamasha, lakini wamekuwa katika mambo ya CSR wanajitoa sana. Sababu sisi tunaambiwa Wasafi Festival hatutaki iwe festival tu ya mtu unaenda kuimba na kuondoka unachukua hela za watu. Ukifika pale unaacha kitu gani? Wamekuwa wako na sisi, wanatushika tukifika sehemu fulani tuchangie hivi. Hata juzi katika masuala ya moyo pia wamechangia. Pepsi tunashukuru sana. Tunashukuru sana ndugu zetu TACAIDS kwa kushirikiana na sisi. Kama nilivyosema mwanzo, zamani haya mambo ya TACAIDS ilikuwa mwezi kupewa wasanii mfanye. Kama msanii mtaitwa tu muimbe muondoke. Lakini sasa hivi tunaaminika na sisi wasanii tunaweza kufanya jambo. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kuwashukuru sana TACAIDS. Na mimi naamini sio tu Wasafi Festival, kuna wasanii tofauti tofauti na matamasha yao ambao wana nguvu ya kuhamasisha. Kakaangu Madi pale, wasanii mbalimbali hivyo bana, kaka zangu hapa ndio Nyodo Mokaya pia. Na wasanii tofauti tofauti wanakuwa na vitu vyao ambavyo wanavifanya, wana nguvu ya kuweza kuhamasisha, especially anapokuja katika jambo zuri la kueleza, kufikisha ujumbe. Unajua serikali inakuwa ina vitu tofauti tofauti ambavyo wanataka ujumbe ufike kwa wananchi. So sisi kama wasanii tunakuwa tuna nguvu ya kufikisha ujumbe kwa wananchi kwa njia rahisi sana. Kwa tunashukuru TACAIDS kwa kutuamini sisi, kutupa nafasi ya kufikisha ujumbe huu, na tunaamini kabisa matokeo yake yanaweza kuonekana, na isiishie tu kwa Wasafi Festival, ila kwenye msanii yote anapokuwa jambo lake, tushirikiane na wasanii wote kwenye kuhakikisha kwamba kwenye kampeni tofauti tofauti wanazifanya. Tunashukuru sana ndugu zetu wa TTB, Bodi ya Utalii, TANAPA, kama nilivyosema mwanzo, Mheshimiwa Kigwangalla na wizara yake nzima ya kutuamini sisi wasanii kutangaza utalii wetu. Tuko tunaumia sana. Tunaona mtu mwingine tu anakuja, yani anaweza kaja mgeni akija hapa anashobokewa, yani kaonekana kama katangaza nchi, wakati Madi kila siku anaposti yani. Maziza posti wapi? Yani kwa ionekani kama jambo la maana. Lakini sasa hivi serikali imeona kabisa kama hawa wana thamani, ndio wao wa kwanza kutangaza. Sisi tunashukuru sana sana. Lakini pia tunashukuru ndugu zetu wa Star Times, wamekuwa wakihakikisha kila mkoa tunaoenda watu wanatazama vizuri kabisa, wanatupata vizuri na burudani zinaonekana. Maana wengine wangekuwa wanasema labda pengine clip za show tuna edit, tuna fix fix, walikuwa wanaona kabisa pale. Mtu akipanda na ua ameua kweli bana live ile pale. Star Times tumshukuru sana. Shukuru pia Sikuwa Water kuhakikisha makoa alikuwa akauki. Tushukuru Parimatch ambao walidhamini katika mechi yetu hapa Dar es Salaam kati ya Bongo Flava na Wasafi Media, japo walitufunga kwa longolongo, kwa sababu kwanza sisi wasanii tuliitwa tukimbie asubuhi, wao wakawa wamejitegesha, tumechoka ndio mechi inaanza sasa, mechi inakuja, tukawa tumefungwa kibatili. Lakini pia Bongo Flava tulishinda 7, basi matokeo yalirusha nusu. Wasafi Media walifanya figisu kwa sababu dakika mwisho, kwa sababu dakika mwisho nimeona tumeandikiwa 3-1, sisi tumefungwa, tuliwafunga 6. Tunashukuru. Lakini pia tunashukuru sana Global Link ambao hawa walihakikisha kwenye kila mkoa tunaoenda na katika shule na vyuo tofauti tofauti tunawasaidia swala la elimu. Mheshimiwa Rais amehakikisha swala la elimu inapatikana bure katika sehemu tofauti tofauti, lakini pale Match Now at I mean Global Link walihakikisha kwamba wanatusaidia kutoa scholarship kwa wanafunzi ambao wanafanya vizuri. La tatu ni washukuru sana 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 ndugu zangu wasanii, wasanii tofauti tofauti. Unajua bana, zamani kulikuwa kuna mambo ya uchonganishi sana. Yaani jambo la Zedi Anton mimi siruhusiwi kufika. Jambo la kakaangu pale inspector mimi sitaki kwenda. Kwa nini siende? Sisi kama wasanii tunataka tupate gigs, tupate shows tofauti tofauti. Tunataka tutengeneze hela.
Ina maana kama wadau wapo wengi, sisi wenyewe tuanze kuwa wadau na sisi wenyewe tupeane riziki kwa njia tofauti tofauti. Sasa zamani kuna tengeneza mazingira kwamba jambo la Mbosso wewe ulione ni mwiko kwako wewe usiende pale. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia Wasafi Festival mwaka huu tumeifuta hiyo taswira. Na mimi jamani, mnapokuwa na shughuli zenu nialikeni. Yaani mimi nalikeni. Kunapokuwa kuna jambo lako tusisite kualikana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tukikaa mbali wenyewe kwa wenyewe ndio tunakuwa tunachonganishwa, tunachukiana bila sababu. Yaani mtu unakutana mtu tu mpendi madi saka kufanya. Yaani hamna sababu ya msingi, lakini mtu mwingine pembeni anaingiza maneno ya unafiki. Tanzania ina mikoa zaidi ya 26. Wewe unaweza kufanya kwa show yako Mwanza, mimi nikafanya Arusha, mwingine akafanya Bukoba, kila mtu sehemu yake. Sasa mimi na wewe tuchukiane kwa sababu gani? Mashabiki hao ukisema kama unanipenda weka mikono juu, ataweka juu. Mimi nikipanda nikiweka mikono juu, ataweka mikono juu. Ni wale wale. Shabiki yangu mimi, shabiki ya mtu mwingine ni vile vile, tusidanganyane. Mtu hawezi kukaa kuanzia asubuhi mpaka usiku asikilize nyimbo ya Mbosso, uongo. Masaa 24 nyimbo yenyewe dakika 3 sasa atapiga mangapi? Atasikiza nyimbo ya mtu mwingine. Lakini tunachonganishwa vitu vya uongo na kweli, kuchukiana mara huyu hapana. Kila mtu ana mafanikio yake upande wake na sehemu yake. Kila mtu ni rais wa kwenye kazi yake anayoifanya upande wake. Kila mtu ni kiongozi sehemu yake. Kwa hiyo ina maana kwamba kufanya kwako vizuri wewe, eti mtu mwingine hawezi kuchukia kwa sababu upande wake pia anafanikiwa. Kila mtu sehemu yake na mafanikio yake. Cha muhimu na cha msingi tu kama vunji taratibu na sheria za nchi. Kama anavunja sheria za nchi hapo tuseme kweli anakosea, lakini kama vunji, kila mtu sehemu yake anaheshimika. Wewe ndio baba wa familia nyumbani, ukifika nyumbani kwako anakuheshimu, ataenda kumheshimu bosi. Bosi aje kupata shilingi 10. Kwa kila mtu anaheshima yake upande wake, tusidanganyane si fulani anafanya ni uongo tu. Kwa hiyo nashukuru sana, na kiacha hivyo nawashukuru pia wageni wetu ambao wametoka kutoka nje. Na lengo kubwa la kusema kwa nini tuwashirikishe ndugu zetu kutoka nchi za nje, kwa sababu pia waje kuona mambo yanayofanyika nyumbani. Hawa wakitoka hapa, tunaamini wakitoka hapa wakienda kule watakuwa mabalozi wa kuzungumzia mazuri hapa. Na pale sisi tulitengeneza mazingira yao wafike mapema, wakafika mapema, wameona show za watu tofauti tofauti. Wameona show za watu tofauti tofauti, wameona ukubwa na nguvu tunaoifanya. Tangia ile juzi mpaka leo wako wanazungumzia ile tamasha. Ina maana ni vyema nao tukawashirikisha nao kidogo waje pale, ila sisi tunajiweka wengi. Alafu tunawaita pale, wanakuja kuangalia sisi tunavyofanya, na sisi tunaangalia kwao, oh, kumbe akiperform anafanya hivi, tunaiba na sisi vitu pale. Vitu vya kuona kwenye TV sio kama live. Kwenye TV kuna uongo mwingi, tunadanganyana. Ila ukimwona kumbe Wizkid akiperform anafanya hivi. Pale sisi tunaiba vitu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia tunashukuru sana sana mashabiki. Mashabiki kutoka katika mikoa, nchi tofauti tofauti. Nafikiri Wasafi Festival ndio festival pekee ambayo ilianza saa 11 alfajiri ikaisha saa 11 alfajiri. Haijawahi kutokea. Saa 11 alfajiri watu washaja. Tumeanza jogging pale, tumekimbia wenye afya zetu. Na ile ataka afya. Baada ya hapo ikaenda watu wakaanza kucheza mipira na nini mpaka saa 11 alfajiri ya kesho yake. Mimi nawashukuru mashabiki wote kwa mapenzi yenu. Na usiseme tufanye kaja kashangiliwa mwingine hajashangiliwa, hapana. Kila mtu kaenda pale kashangiliwa. Kila mtu wale mashabiki ni wetu sote, sio shabiki ya mtu fulani, ni uongo. Mtu aseme tu amenifuata mimi, hapana, umefuata watu wote pale. Kwa mimi nawashukuru mashabiki wote kwa upendo wenu, na tunaomba jamani, mwakani mtuunge mkono tena, ama sponsor pia mwakani jamani, tuomba budget ongezeni ili wasanii wote mambo yawe mazuri. Tusio sisi ndio tunasema media zingine, alafu kumbe sisi ndio tunafanya vitu vya ovyo. But all in all, thank you so much guys. Wizkid, my brother, thank you so much for coming. My sister Tiwa Savage, thank you so much for coming. I know you guys were lost when I was talking in Swahili, but I had to do that so that I can be on the same page with my people. So now, okay, so now, as Salam say here, mnasubiria? My sister Tiwa Savage, they would love to hear something from you. Welcome. Yeah, they want to hear something from you.
Hello, hi, Tanzania. This is actually my first time in your beautiful country, and thank you for giving us such a warm welcome. I really appreciate it.
I think it's really important at this time for us as artists to come and support each other, to show the rest of the world that Africa is united across Africa. This is really, really important. So when I got the call from my brother, I was more than happy. One, because it's my first time in Tanzania, and two, because I was being hosted by fellow artists, so I knew he was going to treat us really well. Thirdly, because part of the proceeds was going to help children, and I think that's really important as artists to understand our responsibility in giving back. So huge, huge congratulations to Diamond, to Wasafi, and thank you so much for having me, and I hope we can do the same to you in Nigeria. Thank you so much.
Sister Tiwa Savage, thank you so much. I hope everybody understood what you were saying. Natumai tumeelewa, na kama kuna mtu hajaelewa, I'll be more than happy to translate it to you guys right now. So now I would love to welcome my brother Wizkid. Say something.
Yes, yes, my people. Mambo vipi? Yeah, man. Starboy there. And yeah, normal level. And I just want to say a big thank you to the beautiful people of Tanzania for the love and the reception that they've showed us since we got here. I also want to thank my brother Diamond for putting together this festival. This is a very great initiative when you have artists coming together to support one another. I just did my own festival, Starboy Fest in London, Paris, and it was amazing to see. It was amazing to have different artists from parts of the world in Africa supporting each other. And then when Diamond called me, I didn't even think about it twice, just one call, and I said, yo, I'm definitely coming. Not just because I love Diamond, not just because I love Tanzania, but the fact that it is a festival that unites artists in Africa. So big shout out to my brother Diamond. Thank you for putting this together. Big shout out to the beautiful people of Tanzania. And yeah, big shout out to Tiwa Savage, beautiful Tiwa Savage. And big shout out to the fans as well. You guys are amazing, man. Thank you for supporting African music. Keep supporting African music. Keep supporting Diamond. Keep supporting Tiwa Savage. Keep supporting everybody. One love.
Okay. Me, that's not my song. You should play my song, actually. Sorry. Yeah. I had to do that. I want to thank everybody to be here, like artists like Madi, so the Domokaya, Mandojo is here, Dulla Makabila. Obviously, everybody has to know that there's a guy here. You might hear them on the sound. His name KL P Vibes. Is he here also? I hope you're going to produce my song, my new single. I want to thank Mr. Sunday Ari. Obviously, he's here. Make a Millions, obviously. Obviously, I have to say Femi, one love. Olua Femi, one love. China, obviously. Put love for you. Thank you for being here. And I hope you do my hair today. So that's how I wanted everybody to understand that everybody is showing love. And obviously, I want to thank you so much, Pepsi, for putting everything together. You've been doing an amazing job. And actually, the lucky thing is like all your three ambassadors for Pepsi, and then they hear that. This is amazing. Like, I didn't know that it's going to happen like that at the same time. Like, so I want to thank everybody for that. And then Pepsi have one word to say, and then we out. Thank you, everybody.
Salamu, samahani kidogo Pepsi. Hawajasema kitu kwa sababu Wizkid, Tiwa ni wageni na wana, of course tuna safari wanakwenda Zanzibar, bado wanataka kuenjoy Tanzania.
Lakini pia kuna artist ambao wamekuja kina Inspector Harun, kina Madee, Mandojo na Domokaya. Baada ya hii tutakuwa tuna picha pamoja. Of course waandishi wengi walikuwa wanatamani kuona collab ya Dulla Makabila na Wizkid, lakini mwisho wa siku yeah, it is what it is. Tutajua kesho au baadaye, lakini sababu ya kufanya hivi ni kutengeneza mazingira. Afrika inajua kwamba Wizkid ni one of the msanii mkubwa na amepata mafanikio makubwa, sio kuwa hapa sio kitu kidogo, na ndio maana tukasema artist ambao tumeweza kufanya festival tujumuike kwa pamoja na tupate picha ya pamoja ambayo iko nje ya backstage. Backstage kila mmoja anajua homa yake. Huwezi kukaa backstage na kupiga picha na artist, mtu ana stress kwamba muda gani atafanya show nzuri. Hiko ndio ambacho tukasema tuwe pamoja, lakini pia kabla ya kusema sisi tumalize, tungepata tu msanii mmoja huku azungumzie show, ndio sababu ya kuwaita azungumzie show ya Wasafi Festival na asante kwenu. Lakini tungepata one of the legend like Madee au Mandojo Domokaya au Inspector Harun angeongea ili Pepsi wamalize, lakini kila mmoja anatamani kuongea, sio? Babu, njoo uongee, samahani. Yeah.
Ya habari ya saizi jamani. Bwana, kwanza mimi nishukuru sana kupata nafasi hii kama msanii ambaye nimefanya mziki nyuma kidogo, kama mkongwe. Nishukuru sana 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 uongozi mzima wa Wasafi Festival, Wasafi TV, Wasafi Radio kwa nafasi ya mapinduzi ndani ya sanaa walioifanya. Wamefanya kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea, kwa sababu wamefanya mabadiliko ya taswira nzima ya music industry. Yaani katika kiwanda chetu cha mziki wa kizazi kipya, Wasafi Festival imeonyesha mfano. Na wapongeza sana uongozi mzima wa hili tamasha pamoja na sponsors wote ambao wamesupport kuanzia hatua ya mwanzo mpaka hivi leo. Kuna watu walikuwa wamewamisi sana, hawajawasikia, walikuwa wanahitaji kuwasikia, lakini ndugu zetu wamekaa wakaona ni lazima tujumuike nao ndani ya Wasafi Festival. Watu walikuwa na miss kusikia ile oh, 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 lakini waliipata jukwaani juzi na tulipata nafasi ya kufanya vizuri. Ndugu zangu Mandojo na Domokaya, Madee, mtu kama Zedi Anton. Kuna watu wengi walikuwa wanajua sasa hivi amerudi labda kijijini kulima viazi, kumbe yupo mjini. Kwa hiyo niwashukuru sana, nishukuru uongozi mzima, Sallam SK, nimshukuru pia Bob Tare, Said Fella pamoja na CEO Diamond, mdogo wangu Platnumz, kwa kukumbuka kwamba kuna watu ambao wanahitajika kwenye jukwaa na wana nafasi ya kufanya. Kwa hilo nashukuru sana. Na nishukuru pia kupata nafasi hii ya kuzungumza machache, lakini pia ningetamani sana kwa sababu watu wanasema da, babu lini atarudi? Hii ndio nafasi ya pekee sasa mdogo wangu Diamond Platnumz afikirie ataniweka wapi, kwa Mbosso au kwa Kundalini, kwa Lavalava au kwa nani? Hebu tufanyie kazi hilo mdogo wangu, kwa sababu chini ya jua ujue kuna majungu mengi na mdogo wangu hatugongani yule. Muda mrefu hatujagongana. Sasa leo tumekutana face to face. Lazima waemee pua moja wapumulie gesi. Ndio maana yake. Au sio? Asante sana.
Okay. Asanteni sana, na kama nilivyosema mwanzo muda ni mdogo, na kutoka hapa mpaka airport na ndege yao ni saa 10:30, tutapambana. Naomba mwakilishi wa Pepsi na one of the sponsor wa Wasafi Festival akaribu aongee. Baada ya hapo tutakuwa kuna utaratibu wa kupiga picha artist kwa pamoja, sio? It's okay.
Saizi jamani. Muda sana kwa jina la Jasper Mikebile, ni meneja masoko kutokea Pepsi, na napenda kuchukua nafasi hii kushukuru kwanza Watanzania wote, kushukuru wasanii wote wa Wasafi na ambao wamekuja kushiriki na sisi katika Wasafi Festival. Na sisi kutoka Pepsi ningependa, I would like to thank Tiwa and Wizkid and Diamond as well.
These are our ambassadors, they're here representing Pepsi all over the world. So this is kwetu sisi ni jambo kubwa sana kuwa na mabalozi wetu hapa wakiwa wamekaa mbele, na hii inaonyesha kwamba Pepsi tuna nia ya kuweza kuendeleza mziki wa Tanzania na tunataka kusupport zaidi kuhakikisha kwamba tunazidi kufika Tanzania na kuwa kwenye map zaidi. Ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru wateja wetu, wapenzi wa soda zetu ambao walikuwa wote pamoja kuweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo tunasherehekea kwa pamoja. Kupitia Wasafi kwa muda wa miaka miwili tumeweza kufanya mambo makubwa sana. Tumeweza kurudisha kwenye jamii baadhi ya ile faida ambayo tunaipata, na ili kuonyesha kwamba sisi kama Pepsi tunajali sana maendeleo ya jamii. Kwa hiyo naomba niseme kwamba kwa pamoja kwamba asanteni sana Wasafi, timu nzima ya Wasafi kwa kuweza kuturuhusu kuweza kujiunga nanyi, kuweza kuwapa wateja wetu furaha na shangwe kubwa sana. Nadhani watu tunaweza kuona tumeweka historia na tutaendelea kuweka historia. This is what Pepsi can do. Welcome to Tanzania. This is Pepsi family. This is your family, Tiwa. This is your family, Wizkid. And as you are sitting next to our esteemed brand ambassador, Mr. Diamond, this is how we do it. Welcome. We'd like to welcome you again so we can keep doing much more bigger things. And from Pepsi, say, live for now. Sisi ndo mkubwa wao jamani.
Kwenye vikao kama hivi vitu kuongezeka ni jambo la kawaida. Tunachoshukuru ni kwamba upande wa timu ya Wasafi Media kwa sababu ya kilichofanyika juzi kwa wageni wetu waliokuja, we give them an award. So we have a award for Tiwa Savage and Wizkid. You won. It's too special for you because you this is for whom? Diamond Platnumz, you're welcome. Can I do it? So kwa kwanza, brother, this is the trophy for you guys to participate on our festival, Wasafi Festival, and because what you guys have done to us is bigger, and we don't know what we can pay it back, but at least this can be like a memory for you guys when you go back home. Look at it and say like, I was in Tanzania and they appreciate it. So my brother, please, please come.
Machanla.
Na kabla ya picha, upande wa Wasafi Media, umeniomba hiyo Wasafi? Artist, I don't know, sababu tunachokifanya ni kwamba wakati tunapiga picha, picha is nothing. The big thing is getting communication, mawasiliano nini. Hawezi kuga namba ya gari, usiogope, hao ni Wanyamwezi. Mawasiliano ya direct, sababu tukisema uliza maswali tunawapa wakati mgumu wasanii wengine kama mimi tu, they're not good in English now, they suffer. Kwa hiyo ni muda wa sisi na kupiga picha, na sio tu picha, maongezi madogo madogo akiwa yanaendelea, kwa sababu haiwezi kuwa picha pafu tukakimbia, sio? Karibuni pamoja, salamu. Msanii ni mmoja, mwongeaji ni mmoja, alafu wengine tunafuata, sawa? Follow the lead. Sawa? Ndio maana kwamba nifuate mimi. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi, watapiga picha artist waliokuja huku, amba njoo muoneshe Tanzania tuna nini, unakaa mbali.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.